Saido, habari za wakati huu?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Naambiwa ni Saidi Ntibazonkiza. Habari za wakati huu?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Kwa mara ya kwanza umecheza ukiwa Yanga, unaelezeaje
Ya, na nimefurahi sana kuona cha kwanza important ni kupata ushindi, alafu kingine kwa tumemaliza mechi bila majeruhi, so it's a positive way.
kuja kuchezea Yanga katika msimu hii ambao umesaini, kuna maanisha nini kwako?
Of course na Yanga ni timu ambayo imenisogelea na nimeona kama wana positive way ya kuonyesha kama wanataka ku build team. Nikasema why, kwa nini acha mimi nijaribu kuja nijiunge na wenzangu kwenye timu kama hii. And nitajitahidi inshallah kuongezea ile experience ambayo ninayo ili niongezee na ile ambayo ina wachezaji wengine ili tuone kama tunaweza tukafanikiwa kufanya mazuri zaidi.
Umekuwa na performance nzuri sana hasa katika timu ya taifa ya Burundi, umefunga kadhaa. Unaangalia wapi ukiwa na klabu yako mpya ya Yanga?
Yeah, kama nilivyosema it's always positive kama unafanya kitu ambacho watu wana appreciate, especially unajua kama national team nadhani unajua, na kama ni hivi nimekuja Yanga ndio mechi yangu ya kwanza. I hope baadaye inshallah nitafanya vizuri zaidi.
Saido, niseme tu hapa, unafikiri timu gani hasa itakupa uzito hasa ugumu katika ligi kuu katika michezo yako?
Tusubiri, mapambano bado yapo, bado sijacheza mechi hata moja, siwezi nikasema mechi gani, lakini nadhani kila mtu anajua mechi ngumu hapa ni mechi gani, lakini najua inshallah tutapambana na tutafanya vizuri inshallah.
Kuna wachezaji ambao ulidhani kwamba hao wanaweza wakawa kizuizi?
Hapana, hapana, I always fight for my place.
Asante sana Saido, kila la heri.
Shukran.